Hali gani mpenzi mtazamaji wa Maendeleo TV, tuko katika kampeni ya kutokomeza kabisa malaria, na leo tutakuwa tunaangalia ubora wa dawa za viwadudu. Tuko na mtaalamu hapa, yuko tayari kukata kiu ya maswali yetu yote. Tungependa kufahamu kaka, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Karim Mtengai, afisa udhibiti ubora wa kiwanda cha kutengeneza viwadudu Tanzania Biotech Products Limited.
Ya kwanza ya mtazamaji angependa kufahamu, je, dawa hii ina usalama kwa kiasi gani kwanza kwa binadamu?
Viwadudu ambavyo vinatengenezwa na shirika la Tanzania Biotech Products vina ubora na usalama wa 100% kwa binadamu. Tunaposema ubora wa 100% kwa binadamu, kwa sababu bakteria ambao wanatumika kutengeneza viwadudu vyetu ni bakteria ambao hawana madhara kwa binadamu au kwa mazingira au kwa wanyama kabisa. Ni bakteria ambao ni salama na wamefanyiwa utafiti wa kutosha na kuonyesha kwamba wao ni bakteria ambao wako wametengenezwa au wameumbwa kwa ajili ya kushambulia kushambulia wadudu wanaoruka jamii ya mbu tu na sio wadudu wengine. Kwa hiyo hao bakteria hawana madhara yoyote kwa binadamu, kwa wanyama na kwa mazingira kwa ujumla.
Yuko mtazamaji ambaye angependa kufahamu kwamba je, kwa sababu dawa hii ina usalama wa 100%, anaweza kuitumia kama mbadala wa yeye kuweza kuitumia kwa kunywa au inakuwaje?
Viwadudu vinavyotokomeza mbu wanaoeneza malaria na magonjwa mengine na kutokana na namna jinsi mchanganyo tunavyotengeneza katika dawa umetengenezwa mahususi kwa ajili ya kunyunyuzia kwenye mazalia ya mbu. Ninapozungumzia mazalia ya mbu ni sehemu yoyote ile ambayo kunakuwa kuna maji ambayo yametuama, ambapo mbu anaweza wakataga mayai na baadaye yale mayai yakatotolewa. Lakini sasa maji yamegawanyika, hayo maji yamegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna maji ambayo mbu anaweza akataga mayai, maji yale ambayo yanatumika kwa shughuli nyingine za majumbani kama kwa mfano kunywa, kuoshea vyombo, kufua. Na maji mengine ambayo ni maji machafu ambayo yanatiririka tu katika sehemu nyingine, yanaenda kutuama sehemu. Kwa hiyo tunaposema kwamba mtu anaweza akanywa, tunazungumzia kwamba endapo tutakuwa tumenyunyuzia dawa katika sehemu au katika maji yaliyotuama ambayo pia yanatumika kwa shughuli nyingine za binadamu kama kunywa, kupikia na kadhalika. Kwa hiyo hii dawa haina madhara yoyote yale, iwe kwa mnyama, binadamu au kwa mazingira, endapo atatumia kufanya shughuli nyingine zozote zile za jamii za kila siku.
Asante sana, lakini pia ningependa kujua au unataka umhakikishie mpenzi mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, dawa hii ina ubora kwa kiasi gani au kwa kiwango gani?
Dawa hii dawa ya viwadudu kwanza ni dawa ambayo inazalishwa kwa teknolojia kubwa sana. Teknolojia tunayotumia kuzalishia hii dawa kwa Afrika hapa ni tuseme kama hamna. Ndio, naweza nikasema hivyo. Kuanzia tunapoanza kuzalisha hii dawa, kuanzia kuandaa material kwa ajili ya kuchanganya kule katika maabara mpaka inakuja kufikia kutoka mwisho, inafanyiwa udhibiti ubora katika kila hatua ambayo inapitia. Kwanza raw material au material ghafi yanayokuja kwa ajili ya kuzalishia dawa yanafanyiwa ubora, yanafanyiwa udhibiti ubora au kuhakikiwa kwamba yamefikia yale vile viwango ambavyo sisi tunavitaka kwa ajili ya kuzalisha hii dawa. Baada ya hapo, yanapotoka hiyo dawa yetu, baada ya kuanza kutengenezwa, inapopita kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, inafanyiwa udhibiti ubora. Kwa hiyo hiyo hali ya kudhibiti ubora hatufanyi sisi kudhibiti ubora baada ya kupata product au kupata bidhaa nje, baada ya kuitoa. Udhibiti ubora sisi tunafanya kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho kwenye kutoa dawa. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa ajili ya kumhakikishia mteja au kufikia malengo ya mteja kupata dawa ambayo ina uwezo wa kuangamiza viluilui vya mbu na kutokomeza kabisa pasi na kuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunavifanya katika wakati tunadhibiti ubora wa dawa ni pamoja na kuangalia usahihi Au ubora wa dawa, kuangalia kwamba isiingie kitu chochote kingine ambacho kinaweza kusababisha dawa yetu ikaharibika. Na maanisha hapa tunafanya uhakiki au udhibiti ubora kwa kuangalia au kuzuia wasiingie bakteria wengine ambao wakaharibu ubora wa dawa yetu. Hiyo ni moja. Lakini kingine tunaangalia je, ile dawa imetengenezwa kwa usahihi vile inavyotakiwa? Je, idadi ya au ule concentration ya wale bakteria wamefikia katika kiwango kinachotakiwa? Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunafanya baada ya kutoa dawa yetu, tunakuja kuangalia, je, ile dawa ina uwezo wa asilimia ngapi wa kuweza kuangamiza viluilui wa mbu, ambayo hayo yote yanafanyika katika maabara zetu ambazo zina vifaa vya kutosha na vifaa ambavyo vimethibitishwa kwamba vina uwezo wa kuchakata ubora wa dawa kuanzia mwanzo inapoanza kutengenezwa, katikati na mwisho.
Mtazamaji wa Maendeleo TV, hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama ubora. Tumemsikia mtaalamu wetu hapa ametuthibitishia ubora na usalama wa dawa zetu za viwadudu. Nikushauri jipatie dawa yako ili uweze kuangamiza kabisa mazalia ya mbu. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Amina Sanga. Bye bye.